Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Na magari yote nchini yanayobeba wanafunzi wa marika yote yalikaguliwa, na kuna baadhi yao yalionekana na hitilafu, zaidi ya magari 350 yaliondolewa barabarani. Sasa yule ulikuwa ukaguzi kwa ajili ya eneo tu la wanafunzi, lakini ukaguzi huu pia tutawafikia kwa sababu ni ukaguzi wa lazima, ili tuweke maisha ya watoto wetu yawe katika amani zaidi, tukiamini kwamba kundi la watoto linahitaji ulinzi madhubuti. Sasa tukija kwenye tukio la Tanga ambalo lilitokea tarehe 3 mwezi wa pili mwaka huu, magari mawili, moja likiwa aina ya Costa iliyokuwa limebeba waombolezaji na mwili wakipeleka mkoani Kilimanjaro, ligongana uso kwa uso na gari ya mizigo aina ya Fuso. Ile tukio kwetu limekuwa kama ni shule na funzo zaidi, na kama ulivyosema tulikuwa nao viongozi wa juu katika kikao kile, mkuu wa mkoa, lakini sisi kama kikosi cha usalama barabarani tumeamua sasa upelelezi utakapokamilika, uchunguzi wa tukio utakapokamilika, tuje na mbinu mpya na za kisasa zaidi kudhibiti magari ya mizigo yanayosafiri usiku. Tutaangalia kwa sababu kipindi kirefu tumekuwa tukidhibiti magari yanayotembea ya abiria. Hatujasikia magari ya abiria yakipata ajali kwa siku nyingi hivi sasa hivi, kwa sababu tumeweka udhibiti wa maalum na hali ya juu sana. Kumbe wakati tumedhibiti upande huu wa magari ya abiria, kuna kundi jingine la wabeba mizigo na wenyewe wameamua kuja kitofauti na kusababisha ajali ambazo zinagharimu maisha ya watu na kusababisha majeruhi na uharibifu wa mali. Na wenyewe kuanzia sasa hivi, baada ya taarifa yetu kukamilika, tutakuja na mikakati mipya ya udhibiti wa magari hayo uliosema Fuso na magari mengine ambayo yanabeba mizigo na kutembea usiku. Ya kufuatia tukio la ajali mbaya iliyotokea mkoani Tanga eneo la Korogwe, kuna mambo mengi tumejifunza, lakini kuna vitu vile vile vya kusimamia katika usimamizi wa sheria. Tutakutana na mamlaka inayotoa leseni za usafirishaji ardhini, LATRA, tuone kama kanuni za usafirishaji wa magari yale ambayo yanabeba miili ya marehemu wenye dharura mbalimbali nyakati za usiku tufanye nini. Tunafikiria kwamba kuwepo na kanuni itakayowafanya wasafiri hadi muda fulani wa usiku, na baadaye labda tuseme kuanzia saa 6 usiku kama itawakuta kwenye mji fulani, wasubiri hapo pa kupambazuke na baadaye waendelee na safari. Kwa hiyo tutakaa na wenzetu kwa sababu wanatoa leseni za magari hayo ambayo siku hizi mengi tumeona yameandikwa special hire. Wale special hire wasafiri kwa muda gani? Sisi kwenye malori tumesema tushajipanga vizuri kabisa, tutaweka checkpoints kukagua dereva ametoka huko alikotoka, kama ni Himo saa ngapi, kama ni Mbeya saa ngapi, na baadaye tutamsainisha kwa mwendo ambao unahitajika kwa mujibu wa sheria. Lakini kwa wale ambao ni wasafirishaji wa mabasi maalum walioomba vibali vya kusafirisha kwa kukodi, special hire tourist na tours, tutawekea muda kwa mujibu wa kanuni ambazo tutazirekebisha, lakini mwisho wa siku tuone kwamba barabara zetu zinakuwa salama zaidi. Ya tumesharuhusu magari kutembea saa 11 yale ambayo yamewekewa vigezo na kukidhi vigezo hivyo. Kwanza, kigezo kimojawapo, dereva anotembea kuanzia saa 11 asajiliwe rasmi ili tujue gari hili namba A linaendeshwa na dereva fulani na ameondoka muda huo. Lakini vile vile magari hayo ambayo yameanza muda huo yafungwe ving'amuzi, ambapo utaona magari yote sasa hivi ya abiria yanafungwa ving'amuzi. Lakini vile vile na tiketi mtandao ziwepo, ziwe na seat belt, na baada ya kukidhi vigezo hivyo wataenda kwenye mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini pale LATRA, watapewa certificate maalum, lakini vile vile kubadilishiwa timetable yao au ratiba ya kuanza safari. Lakini kimsingi tumeruhusu kuanza saa 11 alfajiri kwa vigezo ambavyo vitakuwa vimekamilika. Ya kuna ruti za mbali, kwa mfano kutoka Mbezi, kituo cha Mbezi kwa Magufuli kwenda Bukoba, lakini vile vile na kuanzia kule Tabora kwenda Katavi, maeneo ambayo yana misitu minene, na yenyewe bado tunatafakari kwa kina, je, muda huo na idadi ya askari ambao tuko nao itatosha? Kama haitatosha, bado tutajipanga upya, lakini lengo letu na serikali kwa ujumla ni kurahisisha usafiri wa watu waanze shughuli zao mapema zaidi. Tumesema zoezi la ukaguzi wa magari ni zoezi la kisheria na lazima.
Kwamba gari lazima ikaguliwe angalau mara moja kwa mwaka, gari la private au magari binafsi, na yale magari ambayo yanafanya biashara mara mbili kwa mwaka ili kupima ubora na kukagua ubora wa magari hayo. Kwa hiyo nitoe wito kwa wamiliki wote wa magari nchi nzima wafike katika vituo vya polisi, watakaguliwa magari yao kuanzia leo, na baada ya ukaguzi watapewa stika maalum kuonyesha kwamba gari hilo limekaguliwa na ni zima. Na endapo gari ni bovu atashauriwa yale maeneo ambayo wakarekebishe, akarekebishe, itakuja kukaguliwa tena upya na baadaye atapata hiyo stika maalum.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.